Amen. Sema amen. Sema amen. Nini unatiwa moyo wa kuacha? Sema moyo wa kuacha. Sema moyo wa kuacha. Ulikuwa unaomba vizuri, unaomba kabisa, unanena kwa lugha. Ukianza kunena kwa lugha, Roho Mtakatifu anashuka. Ila ulipotiwa moyo wa kuacha, uneni kwa lugha tena. Amen. Ulikuwa unaweza kufunga mara tatu kwa wiki. Unafunga na kuomba mara tatu kwa wiki. Sasa hivi hata mara moja kwa mwezi ufungi. Umetiwa moyo wa kuacha. Udhaifu. Amen. Ulikuwa una uwezo wewe wa kuja kanisani hapo pasipo kushurutishwa na mchungaji. Kwamba jamani, maombi asubuhi, waini kanisani asubuhi. Mtendakazi wahi kanisani asubuhi. Lakini mtendakazi wahi, umetiwa moyo wa kuacha. Ni dalili, dalili, sema dalili. Sema dalili hizo. Nini unatiwa moyo wa kuacha? Majeshi, majeshi. Yakipiga majeshi. Nini anakuja bwana, huyu akiwahi huyu kuna jambo, unajua Mungu yupo kwenye muda. Sema Mungu yuko kwenye muda. Yaani Mungu yupo kwenye muda. Mungu anaposema bwana tukutane mahala fulani, siku fulani, yuko kashafika tayari kwenye muda ule ule. Maombi, ibada haianzi hapa saa 4. Ama mahubiri tunapoanza kuhubiri, ibada inaanza kwenye muda asubuhi. Sasa shetani ama mchana, shetani anajua kwamba baraka za Mungu zinaanza kwamba huyu bwana anatakiwa abarikiwe. Akija tu asubuhi kwenye maombi asubuhi abarikiwe. Baraka ipo kwenye maombi ama kwenye mahubiri kama hivi. Baraka ya Mungu iko kwenye utii neno lake.